Kusindika mji kwamba ni sheria ilitungwa ikawekwa na katiba. Kwenye mji huu hakuna maendeleo, kwenye mji huu hakuna barabara, kwenye mji huu hakuna kusoma. Kwa hiyo watoto wote wale eneo hawakuweza kusoma. Ikijengwa zahanati haiishi. Mji umeshaambiwa juu yako hakuna zahanati, hakuna barabara, hakuna maendeleo. Haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo vipo hai. Muuliza rafiki, mji wako wamefanya nini? Mungu atusaidie sana. Kwenye mji ambao tulipo kimefanyika kitu kigumu kidogo, lakini Bwana anakwenda kukishughulikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee kidogo, some kitabu cha Kutoka 33 mstari 32 mstari wa 33. Kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 23. Kutoka 32 mstari wa 23. Tutakwenda kusoma hapo. Oh, nimekosea. Ilikuwa ni 23. Nashangaa mbona 23, zamani Kutoka 23 32 33. Neno la Mungu anasema hivi: usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa tanzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa miungu ikisimikiwa kiti inapata uhalali, na ikipata uhalali inatunga katiba na sheria, na zile sheria baadaye zinageuka zinakuwa tanzi, zinakuwa ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Tanzi ni nini? Wakati sasa umeona ubaya wa hali ya maisha, unajaribu kubadilisha maisha, ile miungu wakati unataka kutoka kuwa kinyume chake, inakuletea mateso, na hayo mateso ya kurudisha tena kuitumikia hiyo miungu. Hujanielewa? Umeshaona kuna aina ya maisha nayaishi, haya maisha sio sawasawa, haya maisha sio saizi yangu. Unaanza kutafuta maisha ambayo yana upenyo, ni maisha mazuri, kwa sababu miungu ilijengewa madhabahu ikapewa sadaka. Anasema hiyo miungu itakuwa tanzi kwako na itakufanya kunitenda mimi dhambi. Yaani, ingawa huipendi dhambi, lakini miungu inakulazimisha kufanya dhambi kupitia maagano yaliyosimikwa kwenye kiti cha kiutawala. Mungu asaidie sana. Mungu atusaidie sana. Jaribu kuweka msingi angalau nielewe kwa sehemu. Ukidaka vizuri, ukipata msingi, kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24. Kuna vitu natamani uvipate vikutengeneze msingi tunapoanza, Safari kesho tuweze kutembea vizuri. Kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: je, aliye hodari aweza kunyang'anya mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Point. Jeshi lao waliofungwa halali. Kwa kuwa kiti kinasimikwa kiibada na wanadamu, na wale watu wanasema tumefanya hivi kwa ajili yetu na mji wetu. Kwa kuwa walienda kusimika mji kwenye hicho kiti cha miungu, ile miungu haijakuweko pale kwa bahati mbaya, imepewa sadaka, ikapewa na sheria na kanuni za kumiliki kwenye kiti. Kwa hiyo kama mji umefungwa, unakuwa umefungwa kihalali. Wangapi wananielewa hapo? Kama mji umefungwa asinuke mtumishi, watumishi wa hapo hawajaonewa, wakiuawa hawajaonewa. Ndio maana Mungu akasema hivi, hapa kapo shetani, mtumishi wangu Antipa mwaminifu ameolewa katikati yenu akapo shetani. Kwa hiyo shetani kwa nini alikuwepo? Alikuwepo kihalali. Na Antipa aliingia kwenye anga za shetani akauliwa kihalali. Kwa sababu watumishi wengi tuna mambo ya kuvunja vunja na kubomoa tu. Leo tunavunja madhabahu za Mungu. Unajua zimesimikwa wapi? Unajua sadaka iliyotolewa. Kinachotokea hapa ni kupigwa moja baada ya mwingine. Mnakata miguu na mikono, afu mnapo yani fikiri miguu na mikono imekamatwa. Unaenda hewani, utumishi utaenda. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kiroho Mungu akiangalia anakuta kuna watumishi wa kimataifa hapo kwenye pango.
Amina.
Kipindi cha Yezebeli kuna mtumishi alikuwa alichukua manabii 50 50 akafika kwenye nini? Akawalisha kwa maji na kwa hiyo kwenye pango kuna maji, kuna mkate. Sasa makusanyika hapa, ikahubiriwa Injili na Mungu sema kipo ndani ya nini? Asikae na fahamu.
Amina.
Maana Obadia alimpelekea makuhani 50 50, akawapelekea mkate, akapelekea na maji. Mjini wamefukuzwa na Yezebeli, kule wanakula gumbo, upako upo, na ikawa ndani ya nini? Hata jirani huko ndani ya nini? Nimesema gerezani kuna maisha wapendwa. Basi kuna mapango ya kiroho ya watumishi kupitia viti vya eneo. Mapango yanawafunga. Mapambio yanapigwa. Tena mapambio yaliyochemka. Mapambio yaliyoiva sawa sawa. Injili inahubiriwa tena ya moto. Lakini tatizo wako ndani ya mapango. Miungu imewafunga kihalali kupitia kiti cha mji. Bwana Yesu asifiwe. Nilifanya huduma mwaka mmoja hapa Kunge. Sema Kunge. Si jirani kabisa na hapa. Nilipata neema mwaka mmoja kufanya huduma pale ya ukombozi wa mji. Wakati ninaomba, ninaona ulimwengu wa roho, maduka yale ya ule mji yapo kuzimu. Naona maduka ya pembejeo za kilimo, naona maduka makubwa yanauza baiskeli, ninaona masaluni, mashine za kusaga zipo kuzimu. Na miaka hiyo ole wako upeleke mashine pale, ukisimika kesho imekufa, ukifungua duka kesho limekufa. Walikuwa wanakuja kusaga unga hapa na kule kwa Jaki, lakini sio pale. Maombi yaliyofanyika pale mwaka huo, mashine zipo hazipo?
Sheria ya roho imebadilishwa. Ikaja sheria ya Mungu inaruhusu maduka na nini? Na mashine ya kusaga. Haleluya, haleluya. Ninawaambia vitu vilivyo hai. Nimeviona kwa macho yangu. Ninachokiona Lungo nimekiona mahali pengine, sio kigeni. Kuna watumishi hapa kama radi, lakini leo ni kama vibatari hizi. Kibatari nacho si kinawaka, si kinafukuza giza, lakini angalia duara ya kibatari na ya taa. Ile taa mbona hamjaiwasha wapendwa pale juu? Taa ile na kibatari kinafanana. Sasa fikiri mbinguni, Mungu akiangalia wewe ni taa ya kuangaza mpaka Marekani, lakini leo hata Lungo tu hawakuoni sawa sawa. Kwa nini? Upo kwenye pango. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani pata mtu ambaye ana uchungu wa kimungu ndani wa kutafuta kuleta mabadiliko. Yaanzie ndani yako binafsi. Useme Mungu imetosha. Useme Mungu imetosha. Mungu akikuchomoa wapendwa, au kuzuia hayupo. Nilianza maombi kama wewe wapendwa. Nilikuwa naenda kwenye semina na nguo za kuendea shamba. Upako upo, watu wanaponywa, wanafunguliwa, lakini kinachoninyanyapaa kwenye madhabahu jinsi nilivyovaa. Nikijiangalia nilivyovaa wapendwa, nasikitika. Nasema Yesu hata lini? Yesu hata lini? Naambia lazima upite darasani, ujue unakwamia wapi, ujue unatokea wapi. Hiyo kanuni ikavushe watumishi wenzako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yule yule Mzava ambaye alikuwa akienda madhabahuni anaenda na nguo za shamba, sasa hivi anakwenda madhabahuni na suti kama hivi. Yaani kipindi hicho wapendwa, yule mke ni shahidi. Nguo zimepauka, zimeisha. Unaenda kwenye semina, kiatu kimekaa hivi, kubadilisha wapendwa huna. Yaani kiatu kinagoma kwenda. Soli imeisha, imekaa. Nafikiria kwenda kwa fundi wa viatu akate, weke mpira angalau ikae sawa. Maisha yamebana, niko kwenye pango. Upako upo, lakini upo kwenye nini? Uchumi umezuiwa. Huduma inapigwa usiku na mchana, miungu inasema huwezi kwenda. Bwana akaniambia kaa kwenye kanuni ya kutoka, nitakutoa. Haleluya. Lakini sasa hivi haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikienda kwenye huduma ninasikia, yani nasikia Yesu ananipa. Kuna mziki wa milioni 5.5. Ndiko milioni ngapi? 5.5. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yaani ninajidai kwa shetani. Ambia shetani nimekula kwako. Sasa hivi naringa na Yesu. Sasa hivi namuona Yesu. Nguo zipo. Na huduma inafanya kimataifa. Sio tena Turiani. Haleluya, haleluya. Hii semina ya Lungo itafuatiliwa na mataifa mbalimbali. Maana inarekodiwa vizuri. Yaani mambo yalibadilika wapendwa. Lakini nilijua kanuni ya kutoka. Nilipoifuata kanuni nikaingia kinyume cha sheria. Sheria rohoni ya Mungu wako aliye hai inakupa kuingia kinyume cha sheria ya kiti cha miungu. Na wakapiga saluti akasema, "Ah, wewe nenda bwana. Wewe hatukuwezi na Yesu wako." Bwana Yesu asifiwe. Asema huduma inafanya kimataifa wapendwa. Yaani kuna mtumishi yuko hapa ni Mwaustralia. Ni raia wa Australia yuko hapa. Ni mwanatimu wangu. Hebu sema Punga tu mkono. Haleluya, haleluya. Atakuja kushuhudia siku nyingine namna ambavyo Bwana alikuwa akimhubiria kupitia mitandao ya kijamii. Alikuwa yupo Australia, semina zinaendelea huko Turiani na kwingine. Yeye akatulia tu kule kule Australia, anamwona Mzava anahubiri, anafundisha na anapokea vitu, kwa sababu sheria ya Kristo imenitenga na sheria ya Mungu. Yesu asifiwe. Nilikuwa na semina mahali, nilikuwa natumia simu kurekodi, simu ikagoma kurekodi. Wakati anafuatilia somo Australia, akaona simu imegoma kurekodi na baadhi ya masomo haijaweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii. Akasema, mtumishi, ninakuletea kamera hiyo hapa sasa hivi nafanya kazi. Yesu asifiwe. Hiyo kamera ilizaliwa na semina mahali fulani, tena ni Manyinga wapendwa, atatoa shuhuda, yuko hapa. Akanafuatilia ushuhuda wa semina na kama watumishi, jana tulishinda kuwa hewani, maana simu niko sema hapana, inatakiwa upate kamera. Na imekuja. Aisee, watumishi wa Bwana mko hapa. Ukitoka gerezani watu huwatafuta na kutafuta. Baraka huzitafuti, zinakufuata. Biblia inasema hivi, nami nitaamuru baraka zije kwenye ghala. Nikuulize swali, kati yako na baraka nani anamtafuta mwenzake? Kati yako na baraka ni nani anamfukuzia mwenzako usiku na mchana? Wewe ni baraka, si ni wewe? Shida ni kanuni. Kanuni inasema nitaamuru baraka zije kwenye ghala. Kuamuru ni lazima, zinataka hazitaki zitakuja, sio hiari. Lakini kama upo kwenye pango umekamatwa na mfumo wa kiti cha miungu, baraka zinakukimbia, unazifukuza usiku na mchana, zinateleza kama kambale, zinateleza. Ilipopita kwenye kanuni ya kifalme, kuna vitu naviona vinachipuka taratibu taratibu venyewe, sivitafuti, vinanitafuta. Haleluya, haleluya. Nataka nikupe ushuhuda wa mke mpendwa, usiwe wewe sio mtu wa kawaida. Hivi Yesu ametoka mbinguni akaja dunia akamwaga damu kwa ajili yako, kwa mtu wa kawaida inawezekanaje? Hivi miungu ikukamate kushika vipo damu ya Yesu? Hapana, lazima wiki hii tuijue sheria ya kubadilisha mfumo wa kiti cha mji na cha ukoo na cha kabila, ili wewe uchomoke, ukoo umwone Mungu kupitia wewe. Unajua leo wanaona mlokole, hawajamwona Mungu wako, lakini saa itafika hawataona mlokole, wataona Mungu ndani ya mlokole. Haleluya, haleluya. Yaani sisi wametufanya wa kukemea mapepo, likilipuka pepo mahali waiteni walokole. Tumefanya wakemea pepo, lakini kuna saa watakuja kuona Mungu wa baraka kwetu, waje kukopa kwetu, kutafuta pesa kwetu, kutafuta heshima kwetu. Mahali tulipo wamuone Mungu zaidi ya kukemea mapepo, zaidi ya kupiga mapambio, zaidi ya kuhubiri, waone ladha ya tofauti. Kwa nini? Tukitoka kwenye sheria kiti cha miungu, una haki nyingi zinakusubiri utoke uliposhikiliwa. Na ile saa ya kutoka vinakufuata vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni namba 1 ya kutoka. Kanuni namba 1 ya kutoka. Kanuni namba 1 ya kutoka. Andika hivi: toba ndio njia ya kushughulikia uhalali wa utendaji Wa mfumo wa utawala wa kiti. Toba ndiyo njia ya kushughulikia uhalali wa utendaji wa mfumo wa utawala wa kiti. Tunaye kanuni ya kutoka, kanuni itifaki ya kutoka. Ya kwanza, toba.
Mwalimu, nani tena?
Toba ndiyo njia ya kushughulikia uhalali wa utendaji wa mfumo wa utawala wa kiti. Toba ndiyo njia ya kushughulikia uhalali wa utendaji wa mfumo wa utawala wa kiti. Kitabu cha Walawi 26 mstari wa 39 hadi 42. Walawi 26 39 hadi 42. Nitakwenda kusoma. Na watu wa kwenu watakaobaki watafifia kwa ajili ya uovu, kwa ajili ya uovu wa baba zao pamoja nao, nao wataukiri uovu wao na uovu wa baba zao katika maasi yao walioasi juu yangu, tena ya kuwa kwa sababu wameendelea kunishikia kinyume, mimi nami nimeendelea kuwashikia kinyume wao na kuwatia katika nchi ya adui zao. Lakini hapo kama mioyo yao isiyokuwa tohara ikinyenyekea, nao wakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu pamoja na Yakobo, tena agano langu na Isaka, tena agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitakumbuka nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa utendaji wa kiti unamilikishwa kiibada ya miungu kwa watu. Mungu anapoona kitu cha kwanza anaghadhibika, na amesema nitawapatiliza wana kwa baba za kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo kwa Mungu ana hasira na ninyi, kwa sababu tayari ninyi au baba zenu mlienda wenyewe na makondoo wenyewe, mkajenga madhabahu, mkasimika kiti cha miungu ikakaa juu yake, na hiyo miungu ikatengeneza mfumo wa maisha. Mungu ana hasira na ninyi, miungu imepewa uhalali wa kuwapiga. Kwa hiyo Mungu amesema wazi, na watu kuna watakaofifia, watakaobaki, watakaofifia, kwamba Mungu ana hasira anapatiliza, na miungu imepewa nafasi ya kutumia utawala wao kufanya kazi eneo. Mungu akitembelea eneo, anachoona ni ghadhabu yake. Haoni miungu, haoni kiti, anaona ghadhabu yake kwenye eneo. Hasira yake na eneo inamfanya asiokoe. Anasema kwa kuwa niliwaambia msifanye magano na miungu, kwa kuwa mmefanya, imekula kwenu. Na yeye anasema na mimi niko hapa nawaangalia tu mnapopigizwa mpaka mshughulikie sheria ya ulimwengu wa roho, ndipo ataingilia kati hiyo vita, kwa sababu mmefungwa kihalali, mlienda wenyewe mkatafuta wenyewe, ni ya kwenu, mpambane, mhangaika naye na hayo. Msiponipa uhalali wa kuingilia vita, siingilie vita. Watumishi wanaona kama hawaniangalii. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hii kesi ni ngumu. Ngoja tusome kitabu cha Waamuzi 2:2. Nasema mtumishi sasa anatualisha vitu vigumu. Inakuwaje Mungu sasa anaangalia tu tunapigizwa mpaka tutumie kanuni ya kutoka.
Yetu kiko humu. Mimi sisemi kwa nasema kwa yeye aliyenipeleka hapa. Nitasoma kutoka kitabu cha Waamuzi, nitaanzia 1 hadi mstari wa 4. Kisha malaika wa Bwana alikwea juu kutoka Gilgali kwenda Bokimu. Akasema, mimi nimewaleta ninyi mko juu kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaambia baba zenu, nami nilisema mimi sitalivunja hilo agano langu, hilo agano nanyi, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, ipamosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Point. Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Ni sheria ya rohoni ya ulimwengu katika upande wa Mungu. Na Mungu na sheria zake zikivunjwa haingilii vita. Alijua athari ya kutambika, alijua athari ya kusimika viti vya miungu. Ama jamani wapendwa, mnaingia mjini, msisimike viti vya miungu kwenye mji, maana mkisimika nami nitakuja nitawatembelea, nione mnavyopigizwa, lakini sitawasaidia. Na hao jamaa mlioweka agano nao watoka miiba mibavuni hivi, mtumishi utawekwa na miiba afu ucheke. Afu ile miiba iliyokaa hivi, miiba ile iliyokaa hivi ikinasa inakamata na ngozi, ukitoa haitoi, inang'ang'ania. Sasa anasema kwa kuwa mmefanya haya watu wa mji huu, nami sitafukuza watoke hao wenyeji, hiyo miungu itakuwa tanzi. Na ndivyo ilivyokuwa leo. Kuna miungu hapa inawapigiza kama inavyotaka. Mbona viti vya aina vinafanya kazi, ndio viti vikuu, lakini huko chini kuna viti vingine vidogo vidogo, na vinasema na sisi tuko hapa, na sisi tuko hapa, tunataka na sisi tusujudiwe, na sisi tuwabane. Lakini kuna viti vikuu viwili ambavyo nimeviona kwa macho na vilisimikwa kwa ibada. Watu walikaa wakafanya ibada ya maana, wakasimika kiti kiwatawale, kitengeneze mfumo wa maisha, watu waishi ndani yake. Haleluya! Na Mungu alikuwa anawaangalia mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka mnapopigizwa. Lakini tripu hii ametamani kuwafuata. Achilia kanuni ya kuwatoa, na ndiye tayari anatoka. Na ukigoma mji unatoka, na mji ukitoka kwenye miungu, mnataka mtake, mtabarikiwa ise. Haleluya, haleluya. Kule Upareni tuliposema ule ushuhuda, kuna watumishi walienda, walipotengula sheria ya miungu ya Wapare wale, leo maendeleo yapo hayapo? Yapo. Lakini hapo Lungo, hapo nani hapo, mkienda hapo mjini hapo Kidurwe wapi nini ni Kunhe, leo wanakunhe wote wanakula baraka ise. Walikuwa wanapiga baskeli kusaga mbali akiwa anasagia jirani, na umeme ukaingia.
Amen.
Namwambia nini leo? Niwaambie jambo. Niwaambie siri. Haleluya, haleluya. Ile lami mnayoiona sasa hivi ilizaliwa hapa Lungo. Ilizaliwa wapi? Hapa Lungo. Nilishiriki maombi mwaka fulani, miaka mingi, ndio kwanza mtoto wa wokovu. Yalifanyika maombi hapa kule Surude.
Amen.
Leo dada mmoja alikuwa anaitwa Kristo Weru. Ulikuwepo? Naye niomba lami imekuja haijakuja. Ipo lakini haijafika Lungo. Sababu miungu inasema kwamba kunaga lami. Yaani hata network itakuwa sasa ni live wapendwa. Itakuwa iseme na ifuatiliwe live. Lakini network kikwenu miungu imesema network hapa Lungo haiwezekani. Mtandao hapa hamna. Upo kupiga.
Lakini wa internet hapa haupo. Itakiwa leo niwe live, watu wanifuatilie bana, nenda watu wanifuatilie live kimataifa. Lakini Lunga imeshaanza bwana, hapa hakuna internet. Miungu ishatunga sheria. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa kanuni ya kutoka ni toba. Mungu alisema kwa sababu mliweka nami siingilii kati. Ndio maana akasema nao wataukiri na baba zote kama waliwasi juu yangu. Sasa kuna toba, lakini kuna toba ya imani. Tutajibu mlikuwa mnatubu, lakini mlikuwa mnatubu nje ya sheria. Tutaingia kwenye sheria ya ulimwengu wa roho, tutubu kinyume na sheria iliyokuweko. Utashangaa ghafla mnachomoka, ghafla mnachomoka. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Simama juu. Tuabudu Mungu kwa ufupi. Sogea hapa mbele kwa chini ya maombi. Wakati tunamwabudu Mungu, sogeeni hapa mbele.
Yes.
Changamkeni, muda wetu umesogea. Mwabudu Mungu.
Yes.
Wimbo mnaosikia kumwabudu Mungu, abuduni.